Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio. Ni wasaa mwingine tena ambapo tunakutana kwenye Pata Ufahamu, kipindi kikiwa bado ni Morning Cup. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumatano ambayo ni nzuri na haijawahi kutokea katika maisha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa siku ya leo. Msikilizaji, karibu sana ili uweze kupata ufahamu ambao unakujenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini pia. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Leo Jumatano hakuna ibada kanisani, ila leo ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Lakini pia kesho Alhamis ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Ijumaa pia kuna ibada ya maombi na maombezi inaanza saa 8:30. Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Wengi wanalifahamu kama kanisa la Divine. Ukiwa mgeni basi chukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine, unafika. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, lakini leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kila kitu kinawezekana katika maisha. Kila kitu kinawezekana katika maisha. Waweza kuwa na maswali mengi, lakini kwa mengi zaidi ungana tu na uwe sambamba pamoja nasi. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha.
Amina.
Karibu.
Twende basi tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia sifa na utukufu nikisema asante kwa wema wako na uaminifu wako kutupa kibali nami kuweza kuniridhia ili niweze kuishi na niweze kutangaza wema wako na fadhili zako na habari njema za ukombozi wa fikra, ukombozi wa roho za watu, ili nuru ikapate kuangaza kwenye mioyo ya watu wako wanaonisikiliza kupitia mafundisho haya. Baba, nakushukuru kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akiniwezesha ili kuweza kujipambanua nini ambacho Mungu ulinituma kwa ajili ya watu wako, na wakikijua kitawasaidia, na kikiwasaidia utukufu na heshima zitarudi kwako, e Mungu Baba. Asubuhi ya leo ninaliweka anga la Tanzania mikononi mwako. Asubuhi ya leo ninawaweka watu wote kuanzia wadogo mpaka watu wazima, mpaka wazee, vikongwe, na kuna wengine wako hospitali, kuna wengine wako jela, wengine wako polisi, wengine wako barabarani wakisafiri. Ninaomba mkono wako ulio mtakatifu, ulionyooshwa juu sana, unaotenda mambo ya ajabu, ukaendelee kutenda kwa ajili ya watu wako, na taifa la Tanzania likawe ni taifa lililo huru na lililo na ustawi, maendeleo na utangamano, amani na baraka zote ziwe juu ya watu wako. Asubuhi ya leo, kila mwanafunzi wa Yesu anayenisikiliza, nikisihi afungue moyo wake, akili yake ya rohoni, ili aweze kujua kwa nini kila kitu kinawezekana katika maisha. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu umsaidie msikilizaji wangu huyu, mwanafunzi wangu huyu ambaye yuko tayari kujifunza, ili ajipatie faida. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini kila kitu kinawezekana katika maisha? Na kila mtu anaweza kuishi maisha mema kama akikubali kila ambacho Mungu ameagiza au amesema. Maana Yesu anamwambia Ibilisi, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokapo au litokalo katika pumzi ya Mungu au kinywa cha Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno lenye pumzi ya Mungu ndio linaweza kukufanya uishi.
Watu wengi wanadhani kwamba wanaishi kwa sababu wana fedha. Watu wengi wanadhani wanaishi kwa sababu ya elimu zao. Watu wengi wanadhani wanaishi kwa sababu ya vyeo walivyo navyo au madaraka walionayo. Watu wengi wanadhani wanaishi kwa sababu ya kabila lao kubwa, koo, umaarufu, heshima, utukufu na kadhalika. Lakini kila mtu anaishi kwa sababu ya neno lenye pumzi ya Mungu. Leo tutaangalia mambo ambayo yanaweza yakakufanya kila kitu kiwezekane kwenye maisha yako au katika maisha yako. Daudi anaomba, anasema hivi: mtendee mema mtumishi wako, nami nitaishi, nitalitii neno lako. Zaburi 119 mstari wa 18 hadi 24. Mstari wa 18, Daudi anasema, yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako, maana neno lako sheria yako. 19, Daudi anasema, mimi ni mgeni duniani, usinifiche maagizo yako. 20, nafsi yangu inalika kwa shauku kubwa juu ya sheria zako wakati wote. Umewakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. 22, niondolee dharau na dhihaka, kwa kuwa ninazishika shuhuda zako. 23, ingawa watawala uketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. 24, shuhuda zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia maneno ya unyenyekevu ya Mfalme Daudi akimwambia Mungu, mtendee mema mtumishi wako nami nitaishi. Okay? Kwa hivyo kama Mungu akikutendea mema, maana yake utapata kuishi. Nimetangulia kusema si vile unavyofanya, sio yale unayoyawaza, si matakwa yako, si utashi wako, sio elimu yako vinavyopasha kukufanya uishi, bali ni neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu au lenye uhai, likisikilikana katika masikio yako litakufanya upate kuishi. Na Daudi anamwambia Mungu, yafungue macho yako, yafungue macho yangu nipate kuona maajabu yatokanayo katika sheria yako. Mambo ya ajabu katika sheria yako. Neno la Mungu lina mambo ya ajabu yaliyoficha uzima wako, yaliyoficha pumzi ya uhai wako, na ukilitii neno lake utapata kuishi. Leo tutaangalia mambo machache ambayo yanaweza yakakufanya kila unachokifanya duniani kiwezekane. Hapa wakati nilipokuwa na tafakuri ya asubuhi alfajiri, nimegundua kabisa kabisa kila mwanadamu anastahili kufanikiwa, anastahili kuishi maisha mema ambayo Mungu aliyakusudia. Baadaye tutarudi kwenye Zaburi hiyo 119 kuanzia mstari wa 18 na 24. Tukimwangalia Nabii Isaya, yeye aliweza kumsikiliza Mungu akisema. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu hata kama zingalikuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Narudia, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, yani kukaidi kila ambacho anaagiza au anasema au anaamuru, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Tukiangalia Daudi, Isaya na Ayubu, hawa walikuwa ni watumishi waliojaa unyenyekevu. Waliweza kumjua Mungu, na ndivyo maana maneno yao yalikuwa matukufu mbele za Mungu. Walisema kwa lugha ya utii, ya kukubali kuongozwa na neno la Mungu. Na kipindi kile Biblia ilikuwa haijaandikwa, yalikuwa ni magombo. Na hapa kuwepo na kitabu kilichokuwa combined au kimeunganishwa kama kitabu cha Biblia chenye vitabu 66. Hao watu waliongozwa na Roho wa Mungu, walimjua Mungu katika roho, walisikia sauti ya Mungu katika roho. Leo kuna Biblia, kuna mafundisho ya vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu, kuna makala mbalimbali ambazo tunazisoma kwenye mitandao zinazoelekeza maisha kati ya mwanadamu na Mungu na kadhalika na kadhalika. Kuna wahubiri wakubwa wanatumika kwenye TV, kwenye redio, na Injili kwa kweli inahubiriwa kwa namna yoyote ile, kwa jinsi yoyote ile, na lengo kubwa kumfanya mtu aweze kutii au kukubali kutii ili aweze kula mema ya nchi au kushiriki mema ya nchi. Kama nilivyosema juu ya waandishi hawa watatu, wote maelekezo yao yalionyesha jinsi gani mwanadamu anaweza akafanikiwa kwenye maisha yake pale ambapo atakubali kuongozwa na Mungu pamoja na neno lake. Hata ukichukua tu mambo yanayohusiana na jamii, kiongozi kama rais anapotoa maelekezo au agizo, maana yake inageuka kuwa sheria na kila mtu lazima atii ili aweze kuishi katika nchi ya walio hai akiwa na amani. Neno la Mungu linasema, ashindanaye na mwenye mamlaka hujipatia hukumu. Hata neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi, kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, hata iliyopo imewekwa na Mungu.
Sasa kama Biblia au neno la Mungu linaagiza kwamba wanadamu wanahitaji kuwatii wenye mamlaka, na hapa mimi nataka uitii Injili ya Yesu Kristo, ndiyo mamlaka iliyopo ambayo inaweza ikakufanya kila utakachofikiri, utakachowaza kitakuletea manufaa na hatimaye utafanikiwa. Ndio maana kila kitu kinawezekana katika maisha. Daudi anasema, mtendee mema mtumishi wako, nami nipate kuishi, au nami nitaishi, nitalitii neno lako. Kwa hivyo mafundisho yoyote yanalenga wewe upate kuishi utakapolitii neno lake. Nani? Kristo. Na Daudi anasema, yafungue macho yangu nipate kuona maajabu katika sheria yako. Sheria ya Mungu ni nini? Sio zile amri 10, sio sheria za kanisa, sio sheria za nchi. Hapana, ni neno lake. Nimesema mwenye mamlaka anapotamka inageuka kuwa sheria, au agizo ugeuka kuwa sheria, au amri ugeuka kuwa sheria. Na kila mtu lazima aitii mamlaka iliyopo. Nimekuambia mamlaka iliyopo na iliyowekwa na Mungu ni Injili ya Yesu Kristo. Ili kila kitu kiwezekane, sharti uitii Injili ya Kristo Yesu. Daudi anasema yeye ni mgeni duniani, hana njia yoyote ambayo inaweza ikamfanya aishi, na anamwambia Mungu asimfiche maagizo yake, yani neno lake, maagizo yake, sheria zake. Na anasema nafsi yake inalika kwa shauku kubwa sana juu ya sheria zake wakati wote. Anatamani. Twende kwenye kitabu cha Mathayo tuone hapa Yesu anasema nini kwenye mafundisho ya mlimani. Anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawa watashibishwa. Haleluya. Yesu anasema kwenye mafundisho ya mlimani, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Tunamuona Daudi alikuwa amejaa hali ya shauku, alikuwa na njaa na kiu ya haki ili apate kuishi. Wewe leo una njaa ya nini? Ya chakula, njaa ya wanawake, njaa ya pombe, njaa ya vitu gani? Unajua wewe mwenyewe. Nimetangulia kusema kwamba nimetoa mifano ya hawa watangulizi ambao walikuwepo enzi zile, waliweza kumsikiliza Mungu kupitia Roho na wakawa watii kwa Mungu, na wakatuagiza mjue sana Mungu ili uwe na amani au tuwe na amani. Unapomjua Mungu, maana yake utalijua na neno lake. Watu wengi wanajua sauti za viongozi, wanaweza wakaigiza sauti za viongozi, na watu wengi wanaweza wakaogopa watawala au viongozi. Daudi anasema unawakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. Kwa hivyo Mungu wakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na maagizo yake au sheria zake au amri zake. Anamwambia hivi, niondolee dharau na dhihaka. Kuna watu wengi wanapenda dharau na wanapenda dhihaka. Huwezi kumdharau Mungu na huwezi kuwadharau watu Mwandishi mmoja anasema, utampendaje Mungu usiyemuona kama umpendi jirani yako au ndugu yako? Maana sisi tumeumbwa kwa ajili ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Daudi anasema, kwa kuwa nimezishika shuhuda zako. Shuhuda za Mungu ni matendo yake aliyoyatenda kwa Daudi, au ni matendo yake aliyoyatenda kwangu. Vile Mungu alivyotenda ndizo shuhuda zake ambazo ninatakiwa kuzisema, kuziimba, kwa sababu Mungu anazo shuhuda zake kwenye maisha yangu. Anasema, ingawa watawala uketi na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. Hakuangalia watu waliokuwa wakimsema, waliokuwa wakimsingizia, waliokuwa wakimuonea wivu, waliotamani afe. Yeye alichokiangalia ni kutafakari juu ya maagizo yake. Daudi anasema, shuhuda zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Unajua, jana nilikuwa nafundisha ninasema kutafakari ukuu wa Mungu na kutazama uzuri wa Mungu na wema wa Mungu unaweza ukakufanya uweze kuwa na maisha ya amani na furaha na mafanikio makubwa. Mtu asiyekuwa na shukurani ni sawasawa na mnyama. Lakini sisi tunaweza tukadhani wanyama hawana shukurani, lakini wanyama wanamjua muumba wao, na ndiyo maana utaona ng'ombe asubuhi akiamka anaanza kuinua au kupaza sauti yake kuelekeza mbinguni. Ndege pia utawaona kila kukicha wanaimba, wanainua vinywa vyao kwa muumba wao. Kila kitu ambacho ni halisi katika maisha, kila kitu ambacho ni halisi katika maisha kinawezekana kwa sababu ya kutii neno la Mungu. Ndio maana Daudi anamwambia Mungu amtendee mema mtumishi wake ili alitii neno la Mungu, kwa sababu amepata kuishi. Bila shaka kuna jambo ambalo unaweza ukalikumbuka kwenye maisha yako. Kwa mfano, kutokujiamini kunaweza kukakujengea tabia ya kutokumtii Mungu au neno lake. Yaani kutokujiamini kwetu kunajengwa kwa sababu ya namna ya kutokujiamini. Sio kujiamini kwa namna kwamba mimi nina nguvu au nina elimu au nina pesa. Kujiamini juu ya kile ambacho umesikia ukakiamini. Kwa mfano, mimi neno la Mungu linaponiagiza niliishi, nilitende, manake nifanye implementation juu ya kile ambacho nimejifunza kutoka neno la Mungu. Nitajiamini katika kile nilichokisikia. Maana kusikia kunazaa imani, na imani hiyo usipoiapply, maana yake utakuwa hujasikia. Ni lazima utendee kazi kile ulichojifunza kutokana na kile ulichokisikia. Na kile ulichokisikia ukikisema sana, ukawa unakiimba, kinazaa hali ya kujiamini. Kwa hivyo kama wewe huwezi kurudia kile ambacho Mungu amesema na wewe ukakifanya kuwa ni cha kwako, ni sauti ya Mungu ikisema na wewe kwa ajili ya kukusababishia wewe upate kuishi, basi kunaweza kukajengwa kutokujiamini. Leo tutaona namna ya vyanzo ambavyo ni rahisi kupata tiba ya kutokuwezekana katika mambo ambayo wewe unaona ni magumu au haiwezekani kuwepo kuwezekana. Na tunaweza tukajenga kujiamini zaidi juu ya kile ambacho Mungu amekiagiza au amekinena kwetu ili tuweze kufanikiwa na kila kitu kiwezekane katika maisha. Jambo la kwanza ni lazima tuwe tunachunguza mawazo yetu, matendo yetu kwa uangalifu ili kuweza kujua ni kitu gani kinaweza kutufanya tukose furaha au tusisimke au tujifeel uneasy. Unajua kujifeel uneasy ni kutokujiona wewe ni mtu wa thamani anayeweza. Unakuwa ashamed na unaweza ukasikia hofu au hali ya fadhaa moyoni. Hivi vitu kama wewe hujaweza kukaa chini kuchunguza mawazo yako na matendo yako, ambavyo vitu vinaweza vikawa ni kipimo au chanzo cha kutokujiamini, basi anza kufanya mambo ambayo unaona kwamba una uwezo nayo, unaweza ukayafanya bila wasiwasi, na ukichukua maamuzi au uamuzi unaojitegemea kufatana na utashi wako, maana Mungu ameumba utashi ndani ya nafsi yako, na ukachagua kutii neno la Mungu, kumtii Mungu, kumjua Mungu, maana yake sasa inakupelekea wewe ujiamini, na kila utakachokifanya kinaweza kikazaa matunda au kikaleta matokeo yaliyotarajiwa. Na usikae tu na kujiona kwamba wewe huwezi, basi waweza kushirikiana na wenzako au kuwashirikisha wenzako ili waweze kukupa msaada, na unaweza ukajaribu mambo fulani fulani kufuatana na unayoyaona kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kuchunguza mawazo tulionayo juu ya Mungu na juu ya watu wanaotuzunguka na juu ya neno la Mungu linasema nini, ili kujua ni kitu gani kinachotufanya tuweze kuwa na amani au furaha au kusisimka au kuwa na fadhaa au kusababisha tusijiamini. Mambo haya ni muhimu sana kwenye maisha ya kila mwamini. Jambo la pili ambalo tunaweza tukaliona ni kujifunza namna ya kujitathmini. Wewe ni nani? Kwa nini uko chini ya jua au chini ya mbingu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo ukijifunza namna ya kujitathmini, ndio maana watu wengi ni waoga kwa sababu hawajifunzi namna ya kujitathmini na kujithamini. Lazima ujithamini, jifunze kujithamini pale ambapo unajithamini au unajitathmini kwamba mimi ni nani. Kama wewe ni wa thamani, kwa nini uweze kujenga hali ya kutokujiamini katika maisha? Daudi anasema mtendee mema mtumishi wako aishi na alitii neno lake. Anajiamini Kwamba ana Bwana, ana Mungu ambaye ni Bwana, ni mfalme. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa ni mfalme, baada alijua kuna mfalme wa wafalme ambaye anatakiwa amwendee. Inawezekana kwa miaka mingi umekuwa unajiona kama mtu usiyekuwa wa thamani au usiyekuwa na thamani. Wako watu ambao siku zote hujiona wao hawafai. Kuna wengine wanajiona wananuka, kuna wengine wanajiona sio wazuri, kuna wengine wanajiona wamezeeka, kuna wengine wanajiona ni watoto, kuna wengine wanajiona ni wanene, wengine wanajiona wembamba, Wengine wanajiona hawafai kabisa, sio watu wa thamani, hawana thamani. Kuna watu ambao pia wanajiona kwamba hadhi walizokuwa nazo mbele za watu, mbele za ndugu zao, au kwenye jumuiya au jamii zimepungua. Yaani mtu anajiona dhalili, hana uwezo, hana chochote, kwa hiyo hafai mbele za watu, anajiona hana thamani. Nataka leo ubadilishe mtazamo wako. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Ukimjua Mungu utajua thamani yako. Watu wengi hawajui thamani zao. Jali kila ambacho Mungu amekupatia. Mungu ametupa vitu vingi. Kwanza, kila mwanadamu aliyeko chini ya jua ana akili. Sema mimi nina akili, lakini usijivunie akili wala usitegemee akili yako. Jali akili uliyopewa na Mungu, ujuzi, vipaji. Unao ujuzi wa kutosha, una kipaji cha kutosha. Kwa sababu ya kutokujiamini na kujiona una thamani na wala hujitathmini na kujithamini, ndio maana umefifisha ujuzi na vipaji vilivyoko ndani yako. Usijipime kulingana na mtu alivyo, maana watu wengi hupima vipimo vinavyoweza kujilinganisha na watu. Mtu anataka apime utajiri wake na mtu fulani. Mtu anataka afanye competition na mtu fulani. Ashindane na mtu. Usishindane na mtu, shindana na mawazo yako. Na kila mtu ana thamani zake. Uwe huna kitu, uwe nacho, lakini kila mtu anacho. Ndio maana nimekuambia Mungu ametupa kila mtu rasilimali inaitwa akili ya moyoni, akili inayo ya ubongo, ujuzi, vipaji ambavyo mtu mwenyewe anaweza akaviua au akavififisha. Mungu atusaidie. Hata kama kwenye familia yako au ndugu zako ni matajiri kuliko wewe, pengine hawa watu hawajasoma kama wewe, lakini ni mbumbumbu, lakini wametajirika, lakini wana mali. Wewe umesoma, lakini unajiona wewe sio wa thamani. Kisiwe chanzo cha kukuvunja moyo au nguvu ya kuendelea kufanya kila ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Jifunze kujitathmini na jifunze kujithamini. Miaka na miaka, miongo mingi imepita, umekuwa wewe unajiona mtu asiyekuwa na thamani. Kwa hivyo leo anza kujithamini, anza kutumia ujuzi ulio nao, jali ujuzi wako, jali vipaji vyako, ili uweze kufanya vitu ambavyo Mungu amekupa uvifanye.
Nataka nikuambie, muda mchache ujao utaanza kufanikiwa kama utaanza kujiamini. Watu wengi ni waoga. Watu wengi ni waoga. Ni lazima uwe na jitihada za makusudi. Una zeal ndani yako, bidii ya moyoni ya kutokujiona wewe hufai. Lazima ujione unafaa sana. Na Mungu ni mwaminifu aliyetufanya tufae sana. Iko siku utafanikiwa kama utajiamini. Ninamuona mtu hapo anaona ataishia hapo hapo kwenye kakazi hako. Yaani yeye anajua maisha yake yataishia hapo hapo. Maisha ya mwanadamu ni hatua. Maisha ya mwanadamu au kila mwanadamu ni hatua. Mimi nilikoanzia mpaka hapa nilipo, nimepita kwingi mno, kwingi mno. Lakini leo nimeishafika hatua hii, ninasikika kwenye chombo cha habari, ninafundisha watu, wanaelimika, wanaelevuka, na wengine wanapata mafanikio, na wengine wanayaacha mafundisho yangu, wanarudi huko, wanaendelea kutokujiamini, na wanaona mafundisho ni magumu sana, hayawezi kuwasaidia. Haya nawafundisha watu waliosoma sana. La hasha. Tatizo la watu wengi ni kutozingatia kile wanachokisikia. Usipozingatia kile unachokisikia, itakuwa ni mwiko kwako kupiga hatua. Nimekuambia maisha ni hatua. Ndio maana juzi tulisoma pale kwamba watu wanaishi kwa kujiadhibu. Wanajiadhibu kwa ajili ya maisha yao ya nyuma. Wanajiadhibu kwa tabia zao za nyuma, watu walivyokuwa wakiwaona, watu walivyokuwa wakiwasema, watu walivyokuwa wakiwahisi, watu walivyokuwa wakiwadharau na kadhalika. Kwa hiyo mtu anajiadhibu mwenyewe kwa sababu ya kutokujiamini, kutokujithamini, kutojipambanua kwamba yeye ni nani. Kila mtu anatakiwa ajipambanue kulingana na uwezo wake ulioko ndani yake. Tatu, kwa sababu umeyapitia yote hayo, umejiona wewe hufai, umeshindwa kujiamini, umejaa fadhaa, hujalishika neno la Mungu, unatakiwa uanze kujithamini, ujisamehe bila masharti yoyote. Maana yake tunajifunza kutokana na makosa, maana bila makosa hatuwezi kujifunza. Na ndio maana hata ukiangalia kila mwanadamu anayeishi chini ya jua amekosea. Ndio maana anapewa nafasi ya kufanya matengenezo au kutengeneza, kuanza upya. Nilisema hivi Jumapili, Mungu ni bingwa wa kutengeneza mambo mapya. Mungu ni mtaalamu wa kuanzisha vyanzo vipya, maisha mapya. Ndio maana tunahitaji kurudi kwa Mungu, na tusiporudi kwa Mungu hatuwezi kujisamehe. Watu wengi wanajiwekea masharti ili aweze kujisamehe, anajiwekea masharti magumu, na hatimaye anashindwa kujisamehe bila masharti. Kama maisha yako ya awali yalikuwa sio maisha yanayofaa, yenye stahiki, Maisha ambayo yalikuwa ni kero kwa watu, haukuwa muungwana kwa watu. Jisamehe, anza maisha yako upya. Kama nilivyosema, Mungu ni bingwa wa mambo mapya. Mungu ni mtaalamu anayetengeneza vyanzo vipya vya maisha. Kama nilivyosema, nilikopitia maisha ninayoyajua mimi ambayo wewe huyajui, ilibidi nirudi na wewe rudi. Ukirudi, Mungu atakufanya kuwa wa thamani, atakuinua kutoka hapo ulipo. Njia bora ya kujisamehe ni kujipenda bila masharti yoyote. Ukiona wewe huwezi kufanya chochote kikafanikiwa, maana yake wewe hujipendi. Jipende bila masharti utakapokuwa umejisamehe kwa makosa yako yaliyochangia kushindwa kupiga hatua kwenda mbele. Usikae hapo tu na kulalamika na kunung'unikia hali na mazingira. Piga hatua, songa mbele. Huo sio mwisho. Huo sio mwisho wako. Maana kuna watu wanaoangalia mwisho wao ni pale walipokwama, wanafikiri mwisho wao ni pale waliposhindwa. La hasha. Swala la hofu limekuwa kikwazo kikubwa sana kwa maisha yako. Unatakiwa upambane na hofu. Hofu limekuwa janga kubwa sana na ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinaingilia uwezo wa mtu wa kufikiri. Ndio maana utakuta watu wengi wanafanya vitu ambavyo si sahihi wakidhani ni sahihi. Wanatafuta msaada ambako hakuna msaada. Wanawaambia watu vitu vyao ambao hawawezi kuwasaidia. Wanajaribu kukwepa zile adha wanazokutana nazo katika maisha. Kwa hivyo hofu kimekuwa kitu kibaya sana sana, kwa sababu kinaingilia uwezo wako wa kufikiri. Niliwahi kufundisha kwamba hofu ina adhabu, na nikasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 20. Mtume Yohana anaelezea juu ya ubaya wa hofu. Inaingilia uwezo wa mtu kufikiri. Ndio maana watu hawawezi kufanya chochote kwa sababu huyu adui ameingilia kwenye uwezo wao wa kufikiri. Ili ufanikishe hatua zako katika maisha, au niite malengo yako katika maisha, huna budi kuhakikisha kwamba huna hofu tena. Watu wanaoweza kufanya vitu wakafanikiwa au wakasema kila kitu kinawezekana katika maisha ni wale ambao waliweza kuishinda hofu. Walipambana na hofu. Na hofu haipambaniwi kwa sababu unaomba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya vitu wanavyoviogopa au walivyokuwa wanaviogopa. Kwa mfano, kuendesha gari si kitu rahisi. Kuendesha baisikeli si kitu rahisi. Kuendesha bodaboda si kitu rahisi. Kuna mtu anafikiri kwamba akipanda baisikeli ataanguka, Lakini inahitajika uthubutu, ujasiri wa kufanya kitu hicho. Unaendesha na unajiamini. Ukifanya vitu unavyoviogopa, itakujengea hali ya ushindi ili upige hatua na kusema kila kitu kinawezekana katika maisha. Mimi wakati nilipopata wazo la kuanzisha media, nilikutana na maswali mengi au changamoto nyingi ambazo zingenifanya mimi nisifanye. Na watu wa karibu yangu waliniambia, unaweza? Hili jambo ni kubwa sana, ni zito mno, linahitaji mabilioni ya pesa. Iweje wewe mtu huna kitu? Kwa lugha ya kwetu kule, mtu asiyekuwa na kitu anaitwa kacheku. Kacheku maana yake ni mtu hana hata msimamo, hana fedha, hana watu wanaomzunguka. Mtu anaweza akakutathmini kwa jinsi anavyokuangalia. Na watu wengi hujipima kulingana na maumbile yao au uwezo wao wa darasani. Usijipime kulingana na umbile lako, usijipime kulingana na elimu yako na hatua ukuaji kule darasani ulivyokuwa unafanya vibaya na nini. Kwa hivyo kama unataka kufanikiwa ukawa umeshinda hofu, na hiyo hofu ikasababisha kuondoka, ukafanya vitu ambavyo ulikuwa unaviogopa, badala ya kujitathmini kwamba mimi nilikuwa na failure. Unajua kushindwa masomo darasani sio kushindwa maisha. Mimi nilikuwa sipendi sana somo la hesabu. Lakini cha kushangaza ni kadiri nilivyopenda hesabu ukubwani sasa, wakati nimeshaacha kusoma, nikaanza kuipenda hesabu, kwa sababu vitu vingi tunavyovifanya vina mahesabu ndani yake. Hata hapa unavyoniona ni mahesabu haya nafanya. Unaweza ukawa unanisikiliza mimi, unafikiri ninafundisha kila kitu kinawezekana katika maisha. Haya ni mahesabu ya elimu ya mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa na feli hesabu kwa sababu nilikuwa sizipendi, na niliogopa kwamba nikifanya hesabu nitafeli kwa sababu sizipendi. Na walimu wa hesabu nilikuwa siwapendi. Watu wanakuwa failure kwa sababu hawafanyi vitu wanavyoviogopa. Nataka leo ufanye zoezi hapo ulipo, uniorodheshe vitu ambavyo wewe unaviogopa. Andika vitu unavyoviogopa kuvifanya kwenye maisha yako. Viandike kimoja mpaka kingine. Rusia, mbona sioni kalamu hapa? Una kalamu? Andika vitu unavyoviogopa. Kuna watu wanaogopa hata kufanya biashara kwa sababu waliwahi kufeli. Mimi mwenyewe hapa, sio kwamba sijawahi kufanya biashara. Shafungua maduka, shafanya nini, shafungua sijui nini, grocery, vyote hivyo nilishafanya. Kazi nyingi nimefanya. Andika vitu unavyoviogopa zaidi, anza navyo. Unajua itakujengea kujiamini zaidi. Sita, jifunze kupambana na kushindwa. Ukikumbuka kwamba umeshindwa mara tatu, mara nne, na ukikumbuka kwamba uliwahi kufilisika, huwezi kupiga hatua. Kukubali kwamba kushindwa ni kama chombo cha kujifunzia na si kitu cha kukatisha tamaa. Nimesema hivi, tunapofanya makosa tunajifunza kutokana na makosa hayo, tunapiga hatua zaidi. Usione vitu tunavyovitumia leo ukadhani vilishuka kutoka juu mbinguni peke yake. Ni watu waliokuwa na mawazo Ili wajitoe kwenye matatizo walionayo. Unajua matatizo, unaweza kujitoa kwenye matatizo au shida za mahitaji kwa kufikiri na kuwaza vizuri, kwa kupambana na hali ya kushindwa, hofu, kutokujisamehe na kadhalika. Kwa hivyo tunapojifunza kupambana na kushindwa, tunakubali kwamba kushindwa ni kama chombo cha kujifunzia na si kitu cha kutukatisha tamaa. Ni muhimu sana kujua na kuamini kwamba bila kushindwa hakuna kukua. Angalia mtoto anapoanza kutambaa, misukosuko anayokutana nayo, changamoto anazokutana nazo, anajigonga kwenye viti, anajigonga kwenye meza, akianza kusimama dede anaanguka, anavuja damu, analia. Wengine wanatoka kwenye vitanda wanaanguka, anaanza na kichwa, anakibomoa. Mzazi unapata labda wasiwasi au hofu kwamba mtoto wangu atakuwa ameumia sana. Haumii sana, anapambana na kushindwa. Anaona kuliko kukaa kitandani ajisaidie hapo, ni bora anyanyuke kitandani aanze kufanya vitu vingine, maana mzazi umechelewa kumpa msaada. Watoto wanapenda kujiamini sana, maana bila kushindwa hakuna kukua. Na wewe bila kushindwa hakuna kukua. Jifunze kushindwa na pambana na kushindwa. Anza katika kushindwa ili uchukue hatua. Ni lazima uelewe kwamba kushindwa sio dalili ya udhaifu wako, bali ni uimara. Nilikuwa naangalia viongozi kule Marekani ambao walijaribu kutafuta uongozi. Walianza kugombea udiwani wakashindwa, wakagombea ubunge wakashindwa, wakarudi kwenye udiwani wakashindwa, hatimaye wakaja kuwa viongozi marais kabisa wa nchi. Mtu aliyeshindwa udiwani, mtu aliyeshindwa ubunge, mtu aliyeshindwa useneta, mtu aliyeshindwa ugavana, anatafuta ngazi za chini anashindwa, lakini hatimaye akapata nafasi kubwa ya uongozi au madaraka. Nafikiri umeona mambo ambayo yanaweza kufanya kila kitu kiwezekane kwenye maisha. 7, kubali kupingwa kwa moyo mkunjufu. Kama wewe haukubali kupingwa na watu ambao wewe unadhani ni maadui, maana sisi huwa tunawaza haraka au tunafikiri haraka kwamba mpinzani wako ni adui yako. La hasha. Mtu yeyote anayeingia kwenye mfumo wa maisha yako akakusema, pengine akakuingilia kwenye ndoa, hiyo inaweza kukusaidia katika mambo mengi ambayo wewe huyaoni. Kama una wapinzani wanaokupinga, huwezi kujua mambo fulani ambayo wewe ni dhaifu katika hayo. Kwa hivyo unapokubali kupingwa kwa moyo mkunjufu, watu wa nje wanaweza wakakusaidia kuyaona mambo ambayo wewe huyaoni. Haleluya. Kwa mfano, watu wakikukosoa, hata kama ni kifedhuli au kwa ubaya au kwa namna yoyote ile ya kukufedhehesha, chukua yaliyo mema na yafanyie kazi. Ukiona jambo fulani linasemwa semwa semwa semwa, lakini likawa linagusa moyo wako kulingana na udhaifu wako, utachukua hatua, utaanza kujikosoa, utapunguza vitu ambavyo watu wamekuwa wakivipigia kelele.
ili ikusaidie kukua. Jambo la nane, ni lazima tufanye mazoezi ya kujiamini. Unajua, kujiamini nako kunahitaji mafundisho. Jifunze au fanya mazoezi ya kujiamini. Kwa mfano, ni lazima ujifunze kusimama kwa miguu yako mwenyewe kimawazo, kiimani, kimatendo. Unapofanya mazoezi ya kujiamini, utasimama kwa miguu yako mwenyewe kimawazo. Usitegemee mawazo ya watu wengine, imani za watu wengine na matendo ya watu wengine. Ndipo wewe uanze kuchukua hatua. Bila kuonyesha ujeuri, unaweza kulinda haki zako, matarajio yako, maadili yako na kadhalika. Anza kujifunza kujenga taswira ya kujiona uko mwenyewe na unaweza kumudu kila kitu bila msaada na utegemezi wa watu wengine. Ni kweli tunahitaji watu. Ni kweli tunategemea watu ili waweze kutusaidia au kutupa msaada au sapoti. Lakini ukisimama kwa miguu yako mwenyewe, kwa mawazo yako, imani yako, matendo yako, inaweza kuonesha haki zako, matarajio yako na maadili yako bila kuonyesha jeuri yoyote kwa watu. Kwa hivyo unapojenga taswira ya kujiamini, utajiona uko mwenyewe na unamudu kila kitu bila msaada au tegemezi wa mtu mwingine au watu wengine. Jambo la tisa ambalo ni muhimu sana ili kuona kila kitu kinawezekana, jipongeze kwa maneno mazuri. Kuna watu hawapendi kujisemea au kujinenea maneno mazuri. Hawapendi kujipongeza. Kwa mfano, nimeweza, ninaweza, nimefanya kitu kizuri. Unajipongeza baada ya kuona kile ulichokifanya ni kizuri na unajipambanua kwa maneno mazuri. Unatakiwa ujiamini daima. Ujipe moyo kwa maneno ambayo yanaweza kukutia moyo mwenyewe ili kwenda vema katika shughuli zako uzifanyazo. Usitumie maneno ya kujikejeli mwenyewe. Kuna watu wanapenda kujishusha sana, kujidhoofisha sana kwa sababu ya hali ya unafiki, ili waonekane kabisa kwamba wao hawajajikweza au hawapendi sifa. Kuna watu wanapenda maneno ya kujikashifu, kujichukia dhidi yao wenyewe. Wanajiita wajinga, hawajasoma, kwamba hata jambo dogo hili limenishinda kweli. Kwa hiyo ujipe maneno mazuri, jinenee, jipongeze kwa maneno mazuri kulingana na vile unavyovifanya, kwa sababu umejiamini na kujipa moyo mwenyewe kwa maneno ambayo yanakutia moyo mwenyewe na shughuli zako zinaenda vizuri mwenyewe. Unapojisemea baada ya kukosea, kama umekosea, jiambie maneno mazuri ya kujipa moyo na sio maneno ya kero au ya fadhaa kwenye nafsi yako. Ndio maana watu hawawezi kufanya chochote katika maisha kwa sababu hawajipongezi kwa maneno mazuri. Wanataka waambiwe na watu wengine. Usingoje mtu akwambie wewe ni mzuri, sema mimi mzuri, naweza au nimeweza, na kesho nitafanya vizuri zaidi.
Na kesho nitapiga hatua nyingine kubwa zaidi. Na kesho nitakuwa na mtaji mkubwa zaidi. Na kesho nitaweza kumiliki vitu vikubwa zaidi. 10. Acha kujilinganisha na watu wengine. Nimetangulia kusema kuna watu wanapenda kujilinganisha, utajiri walio nao, elimu walizonazo, rika, jinsia na kadhalika. Unajua wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mtu wa tofauti. Usijilinganishe na mtu mwingine. Unachotakiwa kukifanya ni kuiga au kujifunza kwa wengine waliokutangulia. Kama kuna watu wanaokuzidi kipato, uchumi, mali, utajiri, elimu na kadhalika, isikukatishe tamaa, ila iwe ni chachu ya kukufanya upige hatua ya maendeleo. Shindana na mawazo yako, shindana na malengo yako, jiambie kama wanaweza, maana yake kwamba na wewe inawezekana.